Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton anatupa updates ya kile ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Jina langu ni D wa KOA TV. Karibu katika masuala ya kisiasa. Na nukuu hichi ambacho ameandika mwanaharakati maarufu Hilda Newton katika mtandao wa Twitter, na nukuu: hashtag updates kesi ya uhaini pati namba 95. Haya ni majibizano kati ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu pamoja na Inspector Kaya. Inspector Kaya anazungumza, naomba mahakama ilinde taarifa zangu binafsi, naomba tulizingatie hilo. Jaji Ndunguru anasema, shahidi unapaswa kurelax kabisa. Kama kuna swali la kudhalilisha hatutaruhusu ujibu, tutaingilia kati. Wewe kama shahidi fanya kazi yako. Hayo mengine kwamba yanaandikwa mitandaoni achana nayo. Watu wengine wanaweza kucheka kwa sababu hawakufahamu. Mahakama tukiona unatwezwa utu wako, tunaona ukitwezwa utu wako, tutaingilia hayo ya mtandaoni, hayatuhusu na hatuwezi kuyazungumzia hapa. Mheshimiwa Lissu anaendelea, anazungumza Mheshimiwa Lissu. Sasa turudi, je, una advanced diploma? Inspector Kaya anasema ninayo. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, ni kitu gani na umepatia wapi? Ni ya kitu gani na umepatia wapi? Inspector Kaya anamjibu, Advanced Diploma Refrigeration and Air Condition na Electro Installation nilipata chuo cha ufundi VETA na baadaye Interglobal College iko Nairobi. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena Inspector Kaya, anasema waeleze maana ya NACTE, unaifahamu? Mheshimiwa Inspector Kaya anasema naifahamu. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, je, hicho chuo kinatambulika na NACTE? Inspector Kaya anasema ndio, kinatambulika. Mheshimiwa Lissu anauliza tena, je, una shahada ya chuo kikuu? Inspector Kaya anasema ninayo. Lakini Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, ni ipi? Inspector Kaya anasema Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Mheshimiwa Lissu anamuuliza umesomea nini na lini? Inspector Kaya anasema nina degree ya LLB mwaka 2019. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, kumbe ni mwanasheria mwenzangu? Anajibu kumbe ni mwanasheria mwenzangu. Sasa waeleze majaji kama hayo yote umeyaeleza una shahada ya sheria. Inspector Kaya anasema sikuandika. Mheshimiwa Lissu anauliza tena, waeleze majaji kama ushahidi wako wa wiki iliyopita na yale maelezo yako ya polisi kuwa una advanced diploma in refrigeration and air condition. Inspector Kaya anasema sijaeleza kabisa. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, je, ulieleza sababu ya kutosheleza mambo haya matamu na mweleze? Lakini Inspector Kaya akasema sikueleza. Lakini Mheshimiwa Lissu akasema ulisema umesoma chuo cha Unique Academy. Inspector Kaya akasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu akamuuliza tena, hicho chuo ni chuo gani? Inspector Kaya anasema sio chuo kikuu, sio chuo kinachotoa advanced diploma. Hiki chuo hatulipelekwa maafisa wa polisi, huwa tunapelekwa maeneo mbalimbali ikiwemo UDOM tunaendaga. Lakini Mheshimiwa Lissu anasema ukisema sina uhakika nalo ni jibu, ukisema sijui nalo ni jibu. Sasa unataka unijibu swali langu hilo. Unique Academy inatoa diploma ya chochote? Inspector Kaya asema nafikiri inatoa. Lakini Mheshimiwa Lissu akamuuliza tena akasema, je, hicho chuo kinatambulika na mamlaka ya udhibiti ya hicho vyuo vya ufundi? Inspector Kaya anasema sijui kabisa. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, shahidi, umeeleza umesomea chuo cha polisi Zanzibar, umepata cheti cha mahudhurio na chuo cha polisi Moshi na Dar es Salaam na Unique Academy, kote umepata vyeti?
Inspector Kaya anajibu ndio. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, sasa nikisema wewe Inspector John Kaya, nikisema huna qualification yoyote nitakuwa nakosea? Inspector Kaya akasema utakuwa unakosea. Mheshimiwa Lissu akasema soma maana ya professional qualification kwenye PGO. Inspector Kaya anasema means advanced diploma and above. Mheshimiwa Lissu anasema je, kwa tafsiri hiyo ya PGO ambayo ni advanced diploma au shahada ya chuo kikuu? Inspector Kaya anasema ni sahihi. Mheshimiwa Lissu anauliza tena, kwa hiyo huna qualification ila una vyeti vya hapa na pale, kweli au sio kweli? Anamuuliza. Inspector Kaya anasema sikueleza haya mambo. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, sasa nataka tuzungumze kuhusu masuala ya mtandaoni. Umesema wewe ni mtaalamu, hebu tuambie, ulisema lazima ufanye usajili kwanza ili uweze kuingia mtandaoni. Je, utaratibu huu ni wa aina hiyo hiyo katika mitandao yote? Inspector Kaya anasema utaratibu unatofautiana. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, je, YouTube inamilikiwa na Google? Inspector Kaya akasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, mtu yeyote mwenye Google account anaweza kuingia YouTube? Inspector Kaya anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, je, ni kweli kwamba ilikuwa na Google account unahitaji kuwa nacho ni username na password yake? Inspector Kaya anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anasema, je, ukiwa na Google account unaweza kuingia YouTube? Inspector Kaya akasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anauliza, je, ukiwa na Gmail account huhitaji channel ya URL ili kupata kupakua video au kuangalia? Inspector Kaya anasema, waheshimiwa majaji, nataka nitoe maelezo kidogo, kwa hiyo sio kweli. Mheshimiwa Lissu anazungumza, kuna kitu kinaitwa YouTube user account, kweli au sio kweli? Inspector Kaya anasema ni kitu sawa na URL, ni kitu kimoja. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, sasa hiyo channel ya URL umuhimu wake inawezesha ukiwa nayo kwa kulike au kucomment kwenye picha za YouTube mtandaoni? Inspector Kaya anasema ni sahihi, ukiwa na email inatosha. Part namba 96 itaendelea kwenye posti inayofuata. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Jina langu ni DOK TV. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli, nataka nipitie maoni mawili peke yake. Wa kwanza anaitwa kijana mstaarabu, anasema wakili wa serikali wanavyoangalia. Lakini Original TLB anasema kipi heri, kuchekwa mtandaoni au kunyongwa? Mwenzetu anainusuru na kifo, yeye anatafuta status mtandaoni. Hayo ni baadhi ya maoni mawili ambayo wametoa katika chapisho la Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Jina langu DOK TV, na wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.